Hii pesa ilipotelea wapi hapa sasa? Nilipiga pesa yangu kupoteza shilingi 100 na hii economy hii. You guys must be joking. Mwenye aliokota hiyo pesa mimi naweza mpeleka kwa mganga hati ya leo. Mia yangu. Mia. Mia yangu naye anaweza kuwa aliokota kweli. Kweli kweli kabisa. Nikuswage mchengo alafu mtu akuja aokote pesa yangu aende nayo. Eh? Bwana. Kama mtu alinitoa hii pesa kwa mfuko. Eh? Pesa iwezi potea tu, pesa ipotee tu fua. Kwani? Eh?
Jirani, habari?
Ngoja ngoja, kuja kwanza, kuja kwanza, kuja. Habari gani?
Nzuri.
Unajua tangu pesa yangu ipotee, nimekuwa nikikuangalia. Nimekuwa nikikuangalia sana. Shilingi yangu 100 imepotea juzi, nimeona umepeleka mtoto wako boarding school. Shilingi yangu 100 imepotea juzi, naona umeanza kukuja na shopping. Yangu 100 ipotee hapa. Umeanza kutembea paka na wasichana hawana shingo, msichana na mbele hawana nyuma. Ndugu yangu, mbona uniipia uende ufurahishe watu? Mia yangu iko wapi? Eh? Mia yangu ndio umepeleka na mtoto boarding. Mia yangu ndio umeanza kufanyia shopping. Eh?
Nikuulize.
Eh. Unaniutaka kuniuliza nini?
Mimi naweza fanya shopping, mimi naweza peleka mtoto shule.
Wewe ni mwizi of course. Eh? Msichana unaniangalia hapo ukimetameta kwa sababu ya shilingi yangu 100. Eh? Eh? Pesa yangu ndio unametea metea hivyo. Eh? Hata una adabu. Wewe kijana, shilingi yangu 100 utanipatia. Whether you like or not. Eh? Unafunga longi ni kama umekunywa ndani mia yangu. Mia yangu, mia yangu utaleta wewe. Eh? Wote ni kama unitambui wewe. Mia yangu utaleta. Mimi siwezi fanya mjengo nikuje nikufurahishe.